Simba Sports Club Lunyas kwa sasa imejitengenezea level yao tofauti ya ubora na klabu zingine hasa katika ukanda wetu wa East Africa. Kwa kiufupi ni kwamba hahitaji uchambuzi wa kujaza gazeti zima. Simba when it come to international competition ni klabu bora kuliko klabu zote East Africa na Central Africa kwa sasa. Kupingana na hoja hiyo inabidi uwe mbishi kweli kweli. Klabu zingine zinaweza kuanzia hapa, hata Simba pia kuna sehemu ilianza. Mpira ni mchezo huru, hauna hati miliki. Mapesa yaliyojikusanyia klabu ya Simba anga za kimataifa. Tunaweza kusema timu pekee ambayo inaweza kujipima ubavu na klabu ya Simba katika kipindi hichi ni TP Mazembe ambayo pia imefanikiwa kutinga hatua robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Asikwambie mtu, michuano ya CAF ina utajiri mkubwa sana wa fedha. Kitendo cha Simba kutinga hatua robo fainali tu michuano ya kombe la shirikisho imevuna zaidi ya milioni 800, kiasi pesa ambacho utakipata katika ushindi wa mataji 8 ya ligi kuu kabla udhamini wa Azam TV msimu huu. Katika kipindi cha miaka mitano, Simba imevuna zaidi ya tish bilioni 3.8 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Simba kutinga hatua robo fainali ligi ya mabingwa mara mbili mfululizo ilivuna tish bilioni 3 baada ya kupata tish bilioni 1.5 msimu 2018 na tish bilioni 1.5 msimu 2019. Simba ndio klabu pekee ambayo inapata mafanikio katika ukanda wetu wa Afrika mpaka sasa, na sasa tayari wapo katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wataenda kucheza na Orlando Pirates kutoka pale nchini South Africa. Mchezo wa kwanza utapigwa tarehe 17 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kila laheri Simba, kila laheri Lunyas.